Kama ni mara ya kwanza kuona chaneli yetu ya ECO-AFRICANA TV, basi usisahau kulike, kusubscribe na kubonya alama kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Pia comment na kushare video zetu.
Karibu tena ECO-AFRICANA. Leo tumewaletea mashine ya mayai 112. Leo tunaenda kuelezea jinsi ya kutumia mashine ya mayai 112 kutoka China. Sasa namna gani tunaenda kutengeneza hii mashine endapo ukinunua wewe mteja mpya au mteja ambaye unatamani baadaye utumie mashine ya design hii. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ya ECO-AFRICANA TV ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu, na pia usisahau kubonya alama ya kengele. Sasa twende tukaifungue mashine yetu. Mashine yetu ndio kama hii. Hivi hapa. Ngoja tutaifungua hapa. Mbona uko mbali sana? Tutaifungua. Like that. Mashine ndio hii hapa. Mayai 112 kama tunavyoona hapa. Sasa ukifungua hii mashine utapatikana na huu mfuniko ambao ndio unakuwa kuweka mayai. Utapewa hizi bomba za kuwekea tray ambazo hizi tutaziweka hapa. Utapewa na hizi bomba nyingine ambazo zitakuwa zina level mbili, ya juu na ya chini. Utapewa kifaa cha chakula kwa ajili ya vifaranga vyako. Okay. Utapewa kifaa cha maji hiki hapa. Pia utapewa waya wa umeme kutumia kwenye umeme, na utapewa waya kutumia kwenye sola kama tunavyoona huu hapa. Haina haja kutumia inverter hii mashine, ni inatumia sola na umeme. Utapewa vitu baadhi. Ngoja tufungue hapa. Utapewa kifaa cha kuwekea maji hiki hapa. Hiki hapa. Kifaa cha kuwekea maji ambacho utakuwa unamimina maji kwenye mashine yako. Utapewa kifaa cha kuongezea unyevu siku ya 18. Ikifika siku 18 utaongezea unyevu kupitia hiki kifaa. Hiki hapa kifaa, siku ya 18 utaongezea unyevu ambao utatumia kuspray mayai yako. Hiki hapa. Utapewa egg tester. Egg tester kwa ajili ya kupimia mayai yako. Hii egg tester ni nzuri sana. Ukinunua tu egg tester yenyewe kama yenyewe inauzwa shilingi 15,000. Kwa hiyo utapewa na egg tester. Pia utapewa kitabu cha mwongozo, utakutana na kitabu cha mwongozo hiki hapa. Hiki hapa ni cha muhimu sana kwenye matumizi ya incubator. Ni cha muhimu sana japokuwa watu hawakioni umuhimu wake, lakini ni cha muhimu sana. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini hii mashine inakuwa ina ngazi mbili. Unakuwa kuna ngazi ya kwanza ambayo inakaa mayai 56, na hii ngazi ya pili inawekwa mayai mangapi? Mayai 56 nayo. Sasa twende tukaifanye tukaiunde mashine yetu kwa ya matumizi. Usisahau kusubscribe channel yetu ya ECO-AFRICANA TV. Twende sasa. Stop. Sasa mashine yetu ndio hii hapa. Kwa hiyo hiki ndio kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uzingatie. Kuna hii ndio sehemu ya mota ambayo tutakuwa tunaweka zile lola zinakaa hapa, na hii ndio mota yetu yenyewe ambayo tunaenda kutumia. Ukumbuke mota yetu hii ina 10 ya 12. Umeona ina voti 220 na vitu vingine vingine. Kwa hiyo hii ndio design ya mota tunaotumia. Tarudishia. Okay. Ina waya. Kumbuka maji yanakaa hapa. Hapa ndio sehemu ya maji ambako yatakuwa yanakaa. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa utachukua hizi bomba zako hizi utachukua, utapachika kwenye mistari hii ya kwanza, njia ya kwanza kabisa huko unaweka mwishoni kabisa, mwisho kabisa. Alafu baada hapo unachukua nyingine unaweka hapa hapa, unapachika, unachukua nyingine unapachika. Unapachika hivyo hivyo mpaka unafika mwisho. Unafika mwisho, unahakikisha bomba zako zimekaa vizuri namna hii, na zimekaa huku, zimekaa kwenye hii reli, zimekaa vizuri. Baada ya hapo utachukua hii ya pili, hii hapa ya pili, nayo ina mota kama kawaida hapa, alafu na ina hizi reli.
Kwa hiyo baada hapo tunachukua huu waya huu wa mota tunapitisha hapa wa mota, kisha hii unaiweka hivi, unaipanga vizuri kabisa, inakaa hapa. Baada hapo unachukua hii, uwe makini, hii mota ya chini una connect hapa. Uwe makini, hii mota ya chini una connect hapa. Kwa hiyo mota zote mbili zinakuwa tayari zisha connect. Hii itaenda kuweka kwenye umeme, hii tuachane nayo. Tuendelee tena kupanga nani zetu. Utapanga mwanzo kabisa kama tulivyosema mwanzoni. Kwa hiyo hapa unaweza kuweka mayai yako yakakaa hapa. Kwa hapa tayari mayai yako yanakuwa tayari kwa ajili ya nini? Kuweka. Baada ya kuweka hivi sasa, utachukua mfuniko wako ambao ndio huu hapa, mfuniko wako ambao huu mfuniko juu kunakuwa kuna sensa ya joto hii hapa, na hii sensa ya unyevu inakuwa iko hapa. Lakini pia kuna hii hapa ni waya wa mota. Kwa hiyo tunachukua waya wa mota huu huku, huu hapa, tuna connect na huu hapa. Kwa makini hapa, tunachukua waya wa mota huu na huu tuna connect. Lazima uhakikishe umeconnect waya wako. Baada ya hapo utafunika mashine yako. Muda huo ushapanga mayai yako ndani ya mashine. Utachukua waya wa umeme huu hapa, waya wa umeme utapachika hapa. Kama unatumia umeme, utapachika hapa. Waya wako wa umeme utapachika kwenye umeme. Kama unatumia sola, basi utachukua huu hapa waya wa sola huu hapa, ambao huu waya wa sola utapachika hapa hapa, waya wa sola. Kwa hiyo nyanyua. Kwa hiyo utatumia hivi, aidha sola au umeme, aidha sola au umeme, lakini sisi tunaenda kutumia kwenye umeme. Hii hatutatumia, twende tukatumia kwenye umeme sasa.
Kama ni mara ya kwanza kuona chaneli yetu ya ECO-AFRICANA TV, basi usisahau kulike, kusubscribe na kubonya alama kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Pia comment na kushare video zetu.
Stop. Sasa tumepachika hapa kwenye mashine, tuna kwenye umeme sasa hapa, kisha unawasha. Ukiwasha mashine yako itaanza kuwaka. Sasa njoo tuone hapa mashine inavyowaka. Hivyo ndo mashine inawaka, inawaka. Sijui itakuwa inaonekana hapo. Okay, ngoja tuonyeshe vizuri hapa. Na hii itakuwa ionekana vizuri, lakini tutaelekeza kipindi kinachokuja, tutaelekeza namna kutumia hapa. Kwa kama hapa inasoma PP 30, ukibonya hapa itasoma, yani kibonya hapa itakuja inasoma 37.8 PP, na ukibonya tena itakuwa inasoma 60 HH. Na hii hapa itaonekana, lakini kipindi kinachokuja tutaelekeza vizuri. Sasa twende hapa. Hii horsepower yake inakuwa ni 80, ambao ni mayai 112, lakini horsepower 80. Lakini inakuwa na volti, inatumia volti 220 umeme wa kawaida na umeme wa sola volti 12 gigahertz na hivyo vitu vingine. Lakini sisi cha msingi tunaangalia ina wati ngapi, na pia ina sehemu ya kugeuza ya kunani mayai, kukagua mayai. Sasa kuna kitu kingine nataka nikawaelekeze namna ikifika siku 18 tunafanyeje. Ikifika siku 18 tunafanyeje? Stop. Sasa ikifika siku 18 mayai yako yapo ndani ya mashine tunafanyeje? Kwa hiyo ikifika siku 18 utafunua hii ya kwanza, hii ya kwanza utafunua hivi kawaida, aidha unaweza kufunua hivi kwa usalama zaidi, ukatoa mayai yako, kisha ukachukua hii acha hii nani wavu, utapachika wavu wako namna hii. Wakati huo mayai yako yote ushayatoa hapa chini. Unatakiwa uhakikishe mayai yote hapo umeyatoa, unaweka huo wavu, kisha unaweka mayai yako hapo juu siku ya 18. Baada hapo utafunika, utachukua wavu wa pili ambao ndio huu, utafunua mashine yako, utatoa mayai yote hapa juu.
Utaweka huu wavu, kisha utafunika. Ukishafunika ndio utachukua hii hapa, hiki kidude. Utakichukua kidude ambacho utawekea maji, ambayo yale mayai sasa utakuwa una ya spray sio 18 kuanzia asubuhi, mchana na usiku. Hiki kinakusaidia endapo mayai yakiwa yana unyevunyevu sana, vifaranga vinaweza vikatoka kwa uzuri bila kutumia nguvu sana. Kwa hii inasaidia. Lakini pia kuna kitu cha muhimu humu, hewa huwa inapita humu. Ukumbuke huku hapa pamezibwa, si ndio? Hapa itapita hewa ambayo itakuwa inapenya inapita humu, ndio tray za chini zinafikiwa na joto. Kwa hiyo huku na huku kuna sehemu za kupenya hewa yenye joto kufikia tray za chini. Kwa hiyo watu walikuwa wanauliza kwa nini na feni moja. Kwa hiyo sababu ya kuweka feni moja ni hiyo hapo. Na kitu kingine, namna ya kuweka maji. Maji utakuwa unaweka hapa. Hapa kuna matundu ya kuwekea haya hapa. Kwa hiyo utakuwa unatumia hii chupa kuwekea maji kwenye haya matundu. Unatakiwa uweke chupa hizi 5 au 4 ikifika siku 18. 5, kila siku unatakiwa uweke chupa 5 endapo maji yakiisha. Ambapo maji yakiisha utasoma hapa. Hapa inatakiwa iwe ikiwa chini ya 50, 50% ndio unaongezea maji. Ikiwa chini ya 50% unaongezea maji. Haya. Chukue tu wote. Kuna watu wanauliza, je, kama mashine natumia umeme tu, natumia sola tu. Mfano kama natumia umeme, itatumia umeme kiasi gani? Unit ngapi? Kwa kifupi itatumia umeme shilingi 8,000. Umeme shilingi 8,000, ambako umeme shilingi 8,000 ni kwa umeme ambao watu wanatumia, wananunua 1,000 kwa unit tatu kwa shilingi 1. Kwa hiyo utatumia siku 21 umeme wa shilingi 8,000. Siku 21 hadi 23. Lakini kuna wengine wale wanataka kutumia sola peke yake. Sola peke yake. Je, atatumia betri ya N ngapi na sola ya wati ngapi? Kama ukitaka utumie sola peke yake, kama wewe ni uko kijijini, basi unatakiwa uwe either uwe na betri ya N75 na sola wati 100. Uwe na betri ya N75 na sola wati 100. Lakini ukitaka katika uhakika kabisa mashine yako ifanye vizuri, hata kama siku hiyo itatokea mvua, ikitokea mvua mashine yako ifanye kazi vizuri kwenye sola, basi uwe na betri N100 na sola wati 150. Hapo utakuwa na uhakika hata kama siku umeme mvua ikitokea mvua, basi mashine yako itafanya kazi vizuri kabisa. Mashine hii ni nzuri, inaingiza mayai 112, inaingiza mayai 112, inatumia sola na umeme. Kwa watu wanaohitaji wa mikoani, ECO-AFRICANA tunapatikana Tegeta, Dar es Salaam. Kwa watu wa mikoani tunatuma mizigo kwa uaminifu mkubwa. Mteja akihitaji, unaweza ukatupigia simu namba zetu, kisha tukawasiliana na tukakuuzia mashine yako. Lakini sisi tunahakikisha kwamba hatukuuzii mashine tu. Tukikuuzia mashine, tunahakikisha mashine yako tumeifanyia testing, na pia tunahakikisha mashine yako inageuza vizuri mayai. Watu wanauliza inatunza joto kwa masaa mangapi? Inatunza joto masaa 3, lakini tunashauri sana kama unatumia umeme basi hakikisha una betri ya N50 kama backup. Una betri ya N50 kama backup, itakuwa itakusaidia sana. Karibu tena ECO-AFRICANA Poultry Farm. Usisahau kusubscribe channel yetu ya ECO-AFRICANA TV ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu na ujifunze zaidi. Kipindi kinachokuja tutawaelekeza ni kwa namna gani au changamoto zipi zipo kwenye hii mashine na namna ya kuzitatua. Changamoto zipi zipo kwenye hii mashine na namna ya kuzitatua. Tunatambua kuwa kuna watu wengi wamenunua hizi mashine lakini zinawapatia changamoto. Kwa nini zinapatia changamoto? Kwa sababu hawajui ni namna gani ya kutatua changamoto ambazo zipo ndani ya mashine hizi. Na hakikisha unaponunua mashine hizi, changamoto zilizopo katika mashine hizi ziwe zimetatuliwa. Ndio maana tunasemaga kwamba ukiwa unaenda kununua mashine, hakikisha mashine yako imefanyiwa testing incubator na sio setting. Kuna vitu kama vile ambavyo vinakuwa changamoto kwenye hizi mashine. Cha kwanza, ugeuzaji wa mayai. Cha pili, Uzalishaji wa joto ndani ya mashine ni kwamba, mfano nikuulize swali. Je, kama wewe mteja ukinunua mashine, una uhakika gani joto lililopo ndani ya mashine na linalosoma hapa ni sahihi? Japokuwa wewe imani yako ina kwamba joto linalosoma hapa ndiyo ipo ndani ya mashine, lakini fundi anayekuuzia mashine inambidi ahakikishe kwamba joto linalozalishwa ndani ya mashine na linalosoma hapa kwa ajili yako wewe liwe sahihi, ili usipate hasara katika mashine yako. Asante sana. Komenti hapo chini ili tujue kitu gani ungependa kipindi.